Mbeyu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nahuzunika sana. Haya maneno yalitokea kwa viongozi wetu wakuu jana, ni jambo la kusikitisha. Na hasa nikisikia upande wa kuondolewa pesa za NGCDF na ni pamoja na NGAAF. Tufikirie sisi kama wabunge, majina tumepewa, lakini hawa wabunge hawana shida kama wale wananchi wetu waliweza kutupigia kura pale. Wale wananchi wanategemea NGCDF, wanategemea NGAAF, watoto wao wasome, watoto wao waende chuo kikuu, miradi ifanywe, shule zijengwe. Namheshimu sana Baba Raila Amolo Odinga, lakini kwa hili atufikirie sisi na mimi wa Kilifi, wale wa mama wajane walioamka saa 10 kwenda kupiga kura ya Mbeyu machungwa 6, wataniuliza mimi niwaambie nini? Siwezi kulipa fee, niko na mradi wa full scholarship. Watoto maskini wanategemea hizi pesa walipiwe fee. Sisi ndo tunaenda kuteseka, Mheshimiwa Spika. Mbali na ile kejeli yote ya kupewa haya majina, ni wale watoto maskini wa Kenya wanategemea pesa za NGCDF kujikimu pale mashinani. Tutawajibu nini? Sisi tutawaambia nini? Tunataka kurudi na hakuna pesa za kuwasaidia. Tutatetea vipi? Kura inakuja bado miaka 2, NGAAF haiko. Kama zile pesa mabilioni yanaenda kwa counties na hakuna alama pale, health status mbaya, ya education imeshindikana, ile ya ECD, mambo ya maji shida. Wakilimbikiziwa hizi pesa kama zile ndogo zimeshindikana pale kwa counties, wakiongezwa za NGCDF maeneo bunge 7, 8 na ile ya Nairobi iliyo na maeneo bunge mengi, wataweza vipi kutuonyesha kazi inafanyika? Alafu sisi tutakuja hapa, Mheshimiwa Spika, tuwe flower girls sisi women rep na wale wamama wengine kunywa chai tu, tutakuwa tuko kibaruani. Lakini yule mtoto wa maskini wa Kenya atafanya nini? Atapiga kura vipi? Apigie nini? Na tumaini gani? Lazima viongozi wetu wafikirie, ni kesho kutwa tu wataitisha kura, hatutaweza kujisaidia, hatutaweza kutetea mtu. Mbeyu nitajitetea mimi na watu wangu maskini. Asante Mheshimiwa Spika.
Omboko Milemba.
Thank you, Honorable Speaker. I think this is a very great opportunity from the President and the Honorable Raila Amolo Odinga